Asubuhi ya leo tuanze na ile kamati yetu ya afya. Kama wanalo la kuja kutuambia, watakuja watuambie, lakini na mimi ni waombe muendelee kabisa kufuatilia taarifa za serikali. Kwa hiyo tuwaombe hao waje watusemee maneno hapa. Mr. Mwita na timu yako, karibuni.
Basi tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii, vile vile tunamshukuru mchungaji kwa kuendelea kutupa hii nafasi kuendelea kulihamasisha kanisa juu ya huu ugonjwa wa COVID-19. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuongelee machache, ni kuendelea tu kuwakumbusha kuchukua tahadhari. Kikubwa zaidi kimoja kuchukua tahadhari ni kunawa maji. Kunawa mikono yako kwa maji yanayotiririka. Haleluya. Alafu nilisikia tangazo la waziri mkuu anasema kwamba tunaokuja kwenye nyumba za ibada unatakiwa unawe unapoingia na leo unapofanyaje unapotoka. Kwa hiyo wanasema kwamba kauli ya mkuu ni amri, si ndio? Kwa hiyo tunapotoka hapo kanisa la Bwana niwakumbushe kwamba unatakiwa unapotoka utoke unawe ndio ufanyeje, ndio uende nyumbani. Lakini vile vile tunatakiwa unapopiga chafya kumbuka kukinga kwa kiwiko. Amina. Hii inasaidia kwamba wanasema vile vijidudu vinaweza kukaa masaa 8 hewani. Kwa hiyo ukikinga hivi kwa kiwiko ina maana vinaishia kwenye nguo yako. Ina maana unakuwa unawakinga wengine kwa sababu hakuna anayejua ni nani ameambukizwa, si ndio? Kwa hiyo wanakusisitiza kwamba ujikinge kwa kiwiko ili kama vijidudu unavyo basi viishie hapa kwenye nguo ili isiwe rahisi kumwambukiza mwingine. Haleluya. Lakini vile vile tunazidi kusisitiza kwamba kuepuka safari zisizo na lazima. Kama una sababu ya kwenda mjini usiende. Kama una sababu ya kwenda kumtembelea jirani yako, jamani leo natamani nikaongea na mama Mshashi huyo, nishapanda bajaji kwenda Bukanga. Haleluya. Usiende kama una sababu ya kwenda kwa mama Mshashi, mpigie tu simu, mpendwa nimekumisi, Mungu akubariki. Haleluya. Lakini vile vile napenda niwakumbushe kwamba kama mna watoto wadogo nyumbani, kama ambavyo tunawasisitiza kwamba wasije hapa kanisani, usiwatume basi dukani kwa sababu wenyewe hawajui kuchukua tahadhari. Sidhani kama mtoto mdogo akifika pale dukani anaweza akasema ninawe mikono niende nikanunue kitu dukani. Kwa hiyo yeye unakuta yeye anapitiliza tu moja kwa moja akampa mtu mwenye hela, kampa mtu mwenye duka hela, alafu anarudi. Na bado akirudi unaweza ukawa usiwe makini kumwambia kwamba nawa mikono ndio ingie ndani. Kwa hiyo kama kuna mtu mkubwa wa kutumwa pale, basi mtume kijana au nenda mwenyewe. Wale watoto waache wakae nyumbani hivyo kama ambavyo tumesema wakae nyumbani. Haleluya. Lakini vile vile unaweza ukakaa na watoto wako ukawakumbusha juu ya huu ugonjwa. Mimi nilijaribu kukaa na watoto wangu nikamwambia, nyie watoto kwa nini hamwendi kanisani? Wakasema corona. Corona ni nani? Mdudu anaua. Yuko wapi? Yuko Kenya. Bwana asifiwe. Hawajui kama huyu mdudu anaweza kaa kwenye mikono au sehemu nyingine. Wanasema yupo Kenya. Sasa kama wanajua mdudu yupo Kenya, wenyewe wanasema hivi, mbona wazazi hawataki twende kanisani na kati corona yuko Kenya? Kwa hiyo jaribu kukaa na watoto wako, wafundishe, waelekeze kwamba kuna huu ugonjwa unaua kwa haraka sana. Kwa hiyo nyinyi kama watoto mnatakiwa mchukue nini? Mchukue tahadhari. Hakuna sababu ya kucheza cheza nje, chezeni ndani na kunawa mikono mara kwa mara. Haleluya. Lakini vile vile napenda kulikumbusha kanisa wakati wa kutoa sadaka, kama ambavyo tunaachiana mita moja moja hivi, basi na wakati wa kutoa sadaka, hebu angalia mnaachiana na mtu kwa mita moja, maana sasa mnajikuta mnabanana wakati wa kutoa sadaka, na kati hapa tunasema kwamba tuachiane mita moja moja. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hiyo wakati wa kutoa sadaka wote tunataka tumtolee Bwana, lakini angalia, je, mwenzangu amesogea mbele kidogo ndo na mimi nifuate? Kwa hiyo msijikute tena mnabanana. Lakini vile vile na wakati wa kutoka, tutoke kwa utaratibu. Ni vizuri kama watoke wale wa nyuma kwanza, waliokaa nyuma ndio aanze kutoka. Yaani tutoke hivyo kwa mita moja moja. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi sana yameshaongelewa, ila mimi nakazia. Amesisitiza mambo mengi sana. Ameongelea swala la barakoa. Barakoa unashauriwa kuvaa, hata kama ni kanisani, ikiwezekana njoo umevaa. Unashauriwa kuvaa kwa sababu msongamano ni popote pale, isijalishe kwamba ni kwa sababu ya kwenda sokoni tu na nini, ila ukiona unaweza kuvaa kanisani unaweza ukavaa. Ukiona kwamba hauwezi pia haulazimishwi. Na hizi barakoa ameshauri kwamba kuna taarifa za kiintelijensia zinazoonyesha kwamba kuna barakoa zimeingia nchini ambazo si salama.
Wale wenzetu wa nchi ya China ambao waliwahi kupokea haya maambukizi mapema, inaonekana zile barakoa za watu waliokufa kule wamechukua, wamezipaki, wamezituma katika nchi mbalimbali kama msaada, hasa nchi zinazoendelea kama Afrika. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tumie hizi za kwetu ambazo wanashona, tena ziko salama zaidi. Na hata yeye amesisitiza kwamba hizi watu, kuna watu wanashona barakoa, msizidharau. Penda kitu cha nyumbani kwako kwanza, achana na vitu vya nje. Kingine ambacho naweza nikakazia ni kwamba hali bado inaendelea, maambukizi yanapanda, ila kwa nchi yetu tunashukuru kwamba mpaka juzi watu 108 walikuwa wamepona kulingana na taarifa. Kwa hiyo watu wamepungua, na duniani mpaka sasa hivi ni watu 2,700,000. Kwa hiyo wanakimbilia milioni 3 na waliokufa tayari wameshaingia 200,000. Kwa hiyo tuendelee kujidhatiti katika hili janga na ili tuweze kupambana na hili janga la corona. Kwa hiyo tunaomba mtutie moyo. Bwana Yesu asifiwe.